Sisi ilikuwa ikifika milango ya saa 3 saa 4 tunakaa mabandani pale Mtumbani. Wale wakina dada poa kuanzia saa 5 6 wanaotoka klabu, sisi tulikuwa tunaruka nao tu. Yaani wahalifu wanafanya matukio Ubungo, wanafanya matukio Segerea, wanakuja kukimbilia Bonyokwa. Ukishasikia mwanajeshi lazima wapitie kwenye hizi taaluma. Hakuna komando ambaye hajui karate. Sio komando. Ukisikia komando ni karate. Yaani gari inatembea, dereva kondakta yuko mbele, mlango unafunguliwa, mzigo unaondolewa, gari ikiwa inatembea. Mimi nilikuwa ni mtukutu sana, na ndio maana hata wazazi wangu hawakupenda kuwekeza kwenye elimu kwangu, wakaona kana kwamba nitapoteza tu. H A San Shin Sich Ach.
Mtazamaji wa Jimbi TV, leo hii tupo Nkungu Kibandani. Tumekuja hapa kupiga soli na Master Mtopa. Nia na zumuni kuweza kuona jinsi ambavyo yeye anaongoza michezo. Unaambiwa michezo ni afya, michezo ni burudani, lakini pia michezo ni fursa. Unajenga mwili, tunaondoa vitambi na mambo mbalimbali. Tupo hapa kuweza kuangalia namna gani ambavyo yeye anaweza kutrain na watu ambao wanawahitaji kwa ajili ya training mbalimbali. Karibu sana wewe mtazamaji uweze kujiunga naye, uweze kunufaika na mambo mengi, lakini pia kuweza kujihami wewe mwenyewe kutokana na mambo ambayo yanaendelea mitaani au ikitokea jambo fulani. Huwezi jua katika maisha kuna mambo mengi sana. Jina langu ni Wilson John, hii ni Jimbi TV. Kama hujasubscribe, cha kufanya ni kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa nyingi kutoka kwetu. Cha kufanya tuingie tuone ambavyo kinaendelea katika gym hii ambayo kuna karate na mambo mbalimbali ambayo yana faida. Twende tukamsikilize yeye, ana mambo mengi zaidi ya kutujuza na anatuelimisha pia.
Kwa majina naitwa Mr. Athumani Mohamed Mtopa. Hayo ndiyo majina niliyopewa na wazazi wangu. Ni mwenyeji wa mkoa wa Lindi. Kwa kabila nasema ni Mwela wa Mwela. Na nimeanza elimu yangu ya msingi katika shule ya msingi Mvuleni, ikiwemo mkoa wa Lindi, wilaya ya Lindi vijijini, tarafa ya Mchinga, kata ilikuwa ya Kilolambwani kipindi hiko, kijiji cha Mvuleni. Lakini elimu yangu nikaimalizia mkoa wa Dar es Salaam katika shule ya msingi Tandale. Na hapo ndipo ambapo maisha yangu mapya yalianza kubadilika kutoka maisha ya kijiji kuja katika maisha ya mjini. Na hata maisha ya shule wachache walitegemea, hawakutegemea sasa hivi kwa hii taaluma ambayo niko nayo, kwa sababu nilikuwa ni bonge la mchezaji, ni mchezaji wa mpira mzuri, nilikuwa kiungo beki mzuri. Nashukuru Mungu. Lakini unajua haya maisha ya kuishi na familia ambao wanashindwa kusoma mindset ya vipaji vya watoto ndivyo vilivyonipelekea kuingia kwenye taaluma nyingine kutokana na maisha ya mji ambapo nimekulia mji wa Dar es Salaam. Ni changamoto nyingi. Nimekulia mji wa Dar es Salaam, eneo moja linaitwa Argentina, Manzese. Katika mji au mitaa ambayo ilikuwa na purukushani mbalimbali ya maisha, na naweza kasema kwa kipindi hiko changamoto ni nyingi kwa wale wenye history ya miaka ya nyuma. Nikizungumzia Argentina, Manzese, Mburahati, ni mji ambao ulikuwa na harakati ngumu. Kijana kama haukuwa na taaluma yoyote ile, basi tarajia kuishi katika maisha ambayo wewe hujayapenda, kwa sababu kubadilishwa mindset kutokana na hofu na uoga, hata ukiwa shule na mazingira mengine ni kitu cha kawaida. Na hapo ndipo ambapo nilikopelekea kuingia kujifunza huu mchezo wa karate, ili mradi, kwa sababu ilikuwa hata maisha ya shule unakuta kuna wauni shuleni. Mtoto anaweza ukawa umeandaliwa vizuri, lakini unafika shuleni unakutana na wababe wa shule wanakuingiza kwenye makundi mengine. Sasa kama hauna ile mindset ya wewe kujiamini, unajikuta wewe unakuwa mdokozi, lakini si kwamba wewe unatarajia au unapenda, yali bali makundi yanakulazimisha. Na ndipo ambapo nikapelekea na mimi kuingia kwenye mchezo huu wa karate. Na kwa mara ya kwanza kabisa ninakumbuka, nilikuwa na sensei wangu mmoja anaitwa Sensei Yadi. Nilianza na mchezo wa taekwondo kabla ya Shotokan. Nilicheza taekwondo nikiwa bado ni mwanafunzi tu wa shule ya msingi, darasa la 6 ndo nimeanza.
Sikudumu sana kwenye taekwondo. Baada ya maisha nikaja nikamaliza shule ya msingi, nikaenda sekondari, lakini kulingana na hali ya maisha sikuweza kumaliza sekondari kwa ukweli. Kutokana na maisha ya background ya Manzese Argentina, nikajikuta na mimi naingia kwenye harakati nyingine za kupambana kutafuta riziki ndogo ndogo. Kiukweli ndugu mtangazaji, mimi nilikulia kwa baba yangu mdogo. Nilipitia maisha ya changamoto kwa kiasi fulani, lakini ni changamoto za mafunzo katika mifumo ya kimaisha. Na mimi ni mtoto wa 6 katika watoto 7 wa baba yetu Bwana Mohamed Saidi Mtopa, lakini yeye naye alitangulia mbele ya haki nikiwa darasa la 4, na ndipo kaka yake akanichukua na kunilea. Katika maisha ya huu mchezo binafsi ninashukuru sana kwa sababu ni mchezo ambao kwanza unafundisha maadili ya maisha halisia na maisha yenye hofu ya Mungu. Mimi nilikuwa ni mtukutu sana, na ndio maana hata wazazi wangu hawakupenda kuwekeza kwenye elimu kwangu, wakaona kana kwamba nitapoteza tu. Sisi ilikuwa ikifika milango ya saa 3 saa 4 tunakaa mabandani pale Mtumbani. Wale wakina dada poa kuanzia saa 5 6 wanaotoka klabu, sisi tulikuwa tunaruka nao tu Argentina Manzese. Na hata mara ya mwisho nilivyokutana na huyo sensei wangu, tulikuwa na tabia bwana, aise, hebu nisubiri, hebu anisaidie 500. Akitoa buku buku mbili, hiyo sio ya kwake, imeenda hiyo.
Imeenda hiyo.
Na ndio spirit ya kwanza nilivyokutana na huyu sensei wangu, wakati na sikumdhania, nilikuwa nina nia hiyo. Baada ya kukutana naye, na yeye alikuwa amebeba kibegi, si makarateka tuna tabia kubeba vibegi ndani kuna uniform giko gizile. Kumbe yeye ndo alikuwa anaenda dojo. Yuko Argentina anakatiza njia ya TP kuja Sinza kijiweni ndiko dojo liliko kupitia barabara ya Tandale Uzuri. Akaniambia, dogo, hebu nisindikize safari yangu, mimi nitakupa zaidi ya hiyo hela unayotaka. Kweli tumekwenda mpaka tunafika kwenye ule ukumbi wake kama huu, lakini huko smart. Anafungua geti ndani nakutana na watu si chini ya 40 makarateka, yani wana black, brown, blue. Kitendo cha kuingia ndani tu wote walisimama wakakatiza somo, ikabidi warei kwa mwalimu. Walivyorei kwa mwalimu na mazingira nilivyoyaona, yani kuanzia hapo ndo nilipotengeneza spirit, usimdhalau mtu usiyomjua. Yule bwana alivyofika pale akaniambia, hebu subiri hapo. Yule bwana katoa, kafungua begi lake, katoa black belt hii ambayo ina mabaka. Yani black ikiwa imefubaa ndani unakuta weupe, weusi, yani ujue huyo mtu ana miaka mingi ndani ya taaluma. Alivovaa, alivomaliza, yeye sasa akawa anasimamia lile dojo. Akasimama lile dojo, wanafunzi wote sasa yeye kabidi asimame mbele, yeye ndiye sensei ambaye anasimamia black belt zaidi ya 10 na hizi mikanda mingine. Nilikaa pale mpaka tunamaliza. Baada ya kutoka pale nilisahau hata kuomba ile 1000 niliyoitaka kwake. Na baada ya hapo ndiye niliguswa zaidi na ule mchezo. Nikamwambia sensei, na mimi nataka kujifunza. Akaniambia siwezi kukufundisha kwa sababu ulichotaka kukionyesha kwangu nikikufundisha utadhuru watu wengi. Unapohitaji kweli mpaka mimi mwenyewe nithibitishe kwamba umeacha na hautoendelea hiki nilichokukuta unataka kufanya. Sasa otherwise ningeamua kumvamia. Hata mimi leo ndugu mtangazaji tusingeweza kukutana na kuongea kutokana na ukubwa wa taaluma yake. Baada ya hapo nilihudhuria kila siku, alinipa nafasi ya kufika dojo, lakini hakunipa nafasi ya kutreni. Yani nije tu kuangalia. Na kila siku mimi nilikuwa nimepata hela ya daladala, napanda daladala kutoka Argentina kupitia Morogoro Road kuja Shekilango kuja Sinza. Sijapata mimi na troti napitia njia ya shortcut ya Argentina ile kuja Tandale kupitia Tipi na kuja zangu Sinza na troti. Nikifika pale siruhusiwi, nakaa naangalia. Ndani ya mwezi mzima mimi naenda mazoezini mpaka mwalimu alivyothibitisha kuona nimebadilika, ndo akanipa fursa ya kuanza kuwa mwanafunzi. Lakini ni cha ajabu, baada ya kuingia kwenye huu mchezo nikaanza kubadilika, Nikajikuta nikawa kama mtumishi katika mazingira ya kiimani, nikawa kama mtetezi katika makundi ya watu ambao wanakosa haki zao za kimsingi kwa sababu ya kushindwa kujiamini. Nilivyoingia kwenye mchezo huu wa karate baada ya kuitoka kwenye Shotokan, nikakutana na sensei mmoja anaitwa Sensei Hussein Mpenda. Ni marehemu kwa sasa, yeye ni mtu wa Kigoma. Na alinipenda kutokana na kipaji changu. Nakumbuka kipindi hiko kulikuwa na mashindano ya karate yalifanyika Don Bosco Upanga. Kama kwa wale watu wa mkoa wa Dar es Salaam nadhani watajua Upanga kama wanaenda Muhimbili. Katika yale mashindano mara ya kwanza kabisa nikiwa kama ni mtu ambaye shule niliachia form 2, lakini nikajikuta naingia kwenye michezo na nikafanya vizuri sana. Na baada ya pale yule sensei baada ya kunipenda ikabidi yeye anishike na ikawa kama ndo baba yangu kitaaluma. Alinilea, akanifundisha maadili mazuri na nikajikuta hata ile mifumo niliyokuwa nayo mara ya kwanza ya maisha ya kionevu ikaanza kuondoka. Nikageuka sasa kuwa mtetezi wa wanyonge. Kiasi kwamba ukisema Manzese ni sehemu ambayo inapurukushani na matukio mengi, uhalifu, uonevu na mambo mengine kadhaa wa kadhaa yanayotokana na changamoto za kimaisha. Nina kumbukumbu mzuri nikiwa bado bwana mdogo sana, kuna tukio ambalo nilikuja kulifanya. Kuna jamaa walikuwa na tabia sana ya kukabakaba. Argentina unaenda Matandale, kuna soko kubwa sana, ni soko mama katika mkoa wa Dar es Salaam kipindi hiko, ukiondoa soko la Kariakoo ambalo ndio lilikuwa ni soko kubwa la upokeaji wa vyakula mbalimbali. Sasa kulikuwa na kundi moja linajiita njaa kupenda kifo kujitakia. Bado nina kumbukumbu hiyo.
Kupenda
Njaa kupenda kifo kujitakia. Yaani hao walikuwa gari ikitoka Tandale au inatoka inaingia barabara ndogo kutoka Morogoro Road kuingia soko la Tandale.
vijana
Wao kazi yao ni kushusha mizigo kwa njia ya wizi.
ya wizi.
Yaani gari inatembea, dereva kondakta yuko mbele, mlango unafunguliwa, mzigo unaondolewa, gari ikiwa inatembea. Wakati huo nina kumbukumbu nilikuwa mjasiriamali mdogo wa biashara mtumba, na mpaka sasa hivi ni bado ni mjasiriamali pamoja na taaluma ninayoifanya. Nilikuwa nina ofisi yangu pale. Wale mabwana walivyoshusha mzigo, mimi nilizuia ule mzigo kuto kuondoka. Walikuwa vijana kama wanne hivi.
Vijana wanne
Yes. Na ndio ambao walikuwa mmoja amepanda, wawili amepanda juu, mmoja anapokea mzigo anaingia uchochoroni. Mimi nikabroku mzigo. Kitendo cha kubroku mzigo, nikaanza vita kwa yule ambayo nimebroku mzigo.
ndio yuko chini.
Yuko chini. Baada ya hapo ikalazimika wale wote washuke. Mpaka wale wenye ile gari ikabidi wasimamishe gari. Wale jamaa wakaondoka, nikasalimisha ule mzigo. Baada ya kusalimisha mzigo, lile kundi likanifuata. Hapo ndipo matukio ndipo yalipoanza. Na tokea hilo tukio sikuacha kufanya mazoezi. Nikaona kumbe nina sababu ya kuendelea kusaidia jamii, lakini sitoweza kusaidia jamii kama sitokuwa na afya na uwezo ambao uko sahihi, kwa sababu ninahatarisha maisha yangu. Mimi nilianza kuwa kamati ya ulinzi wa mtaa Ndugumbi Mpakani Manzese nikiwa nina umri wa kama miaka 19 20. Mimi niliitwa kwenye kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa na nikafanya majukumu yangu. Na baada ya hapo nashukuru Mungu kama nina interest za uongozi, na hiyo ni kutokana na moyo wangu wa kujitolea na moyo wa kujali watu wengine pasipo kujijali mimi mwenyewe kwanza. Na katika hilo ninashukuru nimekaa soko la Tandale nikiwa kama mjasiriamali mdogo, lakini kutokana na hayo maisha nikapewa nafasi ya kuwa mwenyekiti wa wafanyabiashara wa mtumba kitengo cha mtumba soko la Tandale. Nimefanya hiyo biashara. Baada ya hapo nikapelekwa katika masuala ya kujiongeza kielimu ya michezo. Kaenda JKT, kafanya majukumu, kapitia baadhi ya nini mbalimbali, serikali ya mtaa Ndugumbi Mpakani Manzese.
Na hapo aligharamia serikali ya ndio.
Baada ya hapo huku nafanya majukumu ya kibiashara, nikahama kwenye soko la Tandale, nikahamia Ubungo. Ubungo nako nikawa nafanya biashara, nilikuwa eneo moja la Songas.
Nako kwenyewe nikapewa nafasi ya mwenyekiti wa wafanyabiashara wadogo kati ya Ubungo. Nako nimefanya majukumu yangu, lakini kubwa zaidi ambalo lilikuwa linanionyesha na kuaminika, taaluma yangu sikuitumia vibaya, yani kwamba nguvu zangu sikuzitumia vibaya katika kuonea watu wengine. Na kama mfumo wa Spirit of Martial Arts, zingatia haki ya mtu. Yani nguvu zangu mimi si sababu ya kuonea wengine. Nilikuta mawababe wengi sana katika eneo la Ubungo. Nakumbuka kipindi hiko stendi ya mkoa iko Ubungo. Mamlaka yangu nilikuwa nafanya kazi kuanzia eneo la Ubungo Riverside nakuja mpaka geti la chuo kikuu, nakuja stendi ya mkoa mpaka TANESCO, kanisa la Kwajima. Wale watu wote wafanyabiashara wadogo uliwaona pale walikuwa kwenye himaya chini yangu mimi, na hiyo yote ni kutokana na jinsi ninavyokuwa karibu na watu na kuitumia taaluma yangu katika mazingira ambayo siko kwa ajili ya kuonea watu. Lakini kiukweli hizi taaluma zina mambo mengi, kwa sababu unapojifunza unahitaji kujitoa kwa jasho na damu. Unatafuta riziki huku, mwalimu anaitaka school fees, lazima nimlipe. Nilipokuja kuwa na mahusiano, nilioa, lakini sikuacha taaluma nikiwa kama bado mwanafunzi. Nilikutana na changamoto mingi mingi, kwa sababu wao hawakuona faida ya hiki ninachokifanya kwa wakati huo. Watanzania tunazingatia pesa kabla ya kujitoa. Na
Kuona pamoja na kwamba ulikuwa mwenyekiti wa wajasiriamali, vipi ilikuwa ikulipi au bado ilikuwa inani haikizi kile ambacho wanahitaji nyumbani?
kiukweli biashara ina njia nyingi sana. Kuna wakati unapata, kuna wakati unashuka. So wakati umeshuka, unatumia njia gani ili uweze kupata mtaji urudi pale ulikotoka? Hapa ndiko ambako kuna changamoto. Na alikadhalika kwamba achana na kupanda na kushuka, Mwenyezi Mungu katuumba katika mifumo ambayo tuna changamoto za kimaisha ili upimwe kupitia kile ulichonacho. Inawezekana kwa wakati huo nilikuwa napimwa wakati sina, nina uwezo wa kuzitumia nguvu zangu vibaya kwa kutafuta pesa ili mradi nijali familia yangu. Hii inaweka dauti kwa sababu kwa namna moja mimi ni Muislamu na wazazi wangu wamenilea katika misingi ya dini na nimesoma dini. Yani hapa ninaongea na wewe, dini iko kichwani. Nikichanganya dini, nikichanganya huu mchezo kutokana na mifumo tuliyopewa, hivi vitu vyote vinajenga imani kwamba jali mtu mwingine kama unavyojijali wewe. Kwa hiyo sitoweza na sijawahi kwamba kwa vile nina nguvu basi nitumie kukaba, kuiba, kudhulumu ili mradi watoto wangu niwapelekee kula. Ninapokuwa nimekosa naandika kuwa nimekosa, lakini natafuta njia sahihi ya kuweza kupata riziki yangu. Na hiyo ndiyo mifumo ambayo nililelewa na wazazi na nikalelewa kwenye misingi ya mashwati, na mpaka sasa hivi ninaishi kwenye hiyo misingi. Lakini ilipopelekea wakati sina, lakini ukifika wakati wa michezo nabeba gii zangu naenda kwenye sehemu ya michezo. Yani hapa ndio ilizua changamoto hata ndani ya nyumba yangu. Nani unalipwa nini? Kwa nini uende? Ilipelekea hata mahusiano yangu kuteteleka kwa wakati fulani. Lakini alikuwa wajui kwamba nini ninakitafuta. Unajua, unapokosa elimu, unapokosa taaluma, tafuta taaluma kulingana na kile interest zako ambavyo wewe unapenda kuzielekeza. Na mimi nikaona nitafute taaluma kupitia huu mchezo, yaweza kesho ikawa sehemu ya ndo mifumo ya maisha yangu na kutengeneza connection na kukutana na watu wengine, nikafikia kwenye maendeleo na mafanikio. Na ndicho ambacho niliweka kwenye mfumo wa kichwa changu. Lakini jamii iliyonizunguka kwa wakati huo walifikiria mimi naenda kucheza, naenda kucheza, naenda kucheza. Lakini why is faida ya kucheza? Hapa ndo kulikuwa kuna changamoto. Lakini kichwani kwangu mimi tayari nilishaweka kitu kwamba katika misingi ya maisha baadaye, kwamba kupitia hii taaluma ndio itakuwa njia sahihi ya kufikia malengo na mafanikio yangu. Baada ya kuhitimu elimu yangu ya karate katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na wakati huo najiandaa na mitihani, nilikutana na changamoto ndani ya mitihani. Niliumia katika sehemu ya kifua changu nikiwa kwenye basic za mitihani.
Hizo changamoto zilipelekea kukaa ndani almost zaidi ya miezi mitatu, na ikapelekea hata mfumo wa maisha yangu na familia kuzidi kuteteleka, na future mzima ya maisha ikaanza kubadilika. Nakumbuka nina kaka yangu mmoja, si wa kuzaliwa bali ni brother wa kimichezo. Baada ya changamoto nikaenda sehemu moja inaitwa Bonyokwa, ndiko ambako nilianza kufungua ukurasa mwingine wa kimaisha. Kule baada ya kufika Bonyokwa kuonyesha taaluma yangu, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Bonyokwa akaniomba. Mtaa wake ulikuwa una matukio mengi sana ya uhalifu. Yaani wahalifu wanafanya matukio Ubungo, wanafanya matukio Segerea, wanakuja kukimbilia Bonyokwa. Na kwa sababu hakukuwa na ulinzi shirikishi, akaniomba. Nilichokifanya nikatreni vijana. Baada ya kutreni vijana nikamkabidhisha wale vijana ili wasimame kama ulinzi shirikishi ndani ya mtaa Bonyokwa. Nilivyoanza kufanya hivyo, kuna mtaa mwingine unaitwa Gorani na Mavurunza. Wenye viti wa hii mitaa wakapata taarifa kwamba kuna master mmoja anatreni watu, na kutokana na matukio ya uhalifu mtaani kwetu, wacha tumtumie huyu na sisi atuandalie vijana. Kweli nikajikuta ninasimamia mitaa mitatu, Gorani na Mavurunza iko jimbo la Ubungo, Bonyokwa iko jimbo la Ilala. Ikabidi nishike mitaa mitatu, na baada ya hapo wao wakanipendekeza kuwa kama ni trainer, lakini vile vile niwe mkuu wa nidhamu wa ulinzi shirikishi katika mitaa hiyo mitatu ambayo ina wilaya mbili tofauti. Na ndipo hapo nilipofungua taasisi yangu ambayo nikaiita jina la Mtopa Sports, Mtopa Sports. Hiyo nilifungulia Bonyokwa, jimbo la Ilala, Dar es Salaam. Na baada ya hapo nikaja nikakutana na ndugu yangu mmoja tulikuwa tunafanya naye masuala ya entertainment, anaitwa Bwana Shabani Bata. Na yeye ni kiongozi serikali ya mtaa Bonyokwa Kisiwani. Baada ya yeye kujua niko pale, tukaja tukaunganisha nguvu, ndio tukaja kufungua taasisi ambayo inatambulika kwa jina la BM Sports Entertainment. Baada ya kuungana na huyo bwana, ndio ile Mtopa ikaja kufa na ndio ikaja BM Sports Entertainment. Na lengo la hii taasisi, tukaona changamoto nilizopitia na changamoto tunaona vijana wengi wanapitia. Wengine wana michezo lakini wanatumia michezo yao katika kudhuru wengine. Sasa tukaona ni bora tukusanye vijana kuanzia umri tofauti, tuwafundishe, tuwape malezi na tuwatengenezee mazingira sahihi ya kuishi katika hii taaluma, ili kesho na kesho kutwa isiwe kero kwa serikali kwamba mnaandaa vijana alafu wanakuja kuwa wahalifu. Sasa tukatengeneza hiyo connection, na kwa vile tayari nilikuwa ninaihudumia mitaa mitatu katika masuala ya kiulinzi na usalama, nikawa tayari tunadili na kituo kikuu jimbo la Stakishari Ukonga, nikawa nao kuanzia ma RPC, ma OCD, kutokana na majukumu haya ambayo ninajitoa kwa ajili ya serikali, wakaona huyu mtu tunastahili kuwa naye na tunastahili kumshika kwa sababu analea vijana katika makundi na maadili, lakini tofauti na hapo anasaidia masuala ya kiulinzi na usalama ndani ya mtaa. Kwa hiyo wacha tumshike. Na hapo nikapata nguvu ya kufungua hiyo taasisi nikishirikiana na viongozi wa serikali za mitaa na OCD na RPC wa Ilala kupitia Ukonga. Hapo ndipo nilipoanza kufungua ukurasa mpya na kuanza kuona kwamba kile nilichokuwa ninajitolea, ambapo jamii, familia hawakuona faida na umuhimu, sasa naanza kuona umuhimu wa kujitolea kwangu. Na ndio hapo sasa tunakuja kutengeneza somo, fanya utakachoweza kufanya, usisubirie kulipwa kwa wakati ule. Asipokulipa mwanadamu uliomsapoti kwa wakati huo, basi Mungu atakutafutia mtu badala yake akaja kukusapoti.
Okay, sawa. Sasa hivi tupo Dodoma na ndo kwanza kuna nani ambao umeifungua. Tuzungumzie ambapo hapa ulipo na vijana ambao unataka afanye nini kuhusiana na hii taaluma ambayo uko nayo.
Mimi nashukuru sana, niko Dodoma sasa hivi nina almost mwaka mmoja, na hii Mkuungu Ni sehemu ambako ninaanza nayo maisha ya Dodoma, na pamoja niko Nkuhungu, lakini nina treni vijana katika uwanja wa Jamhuri Stadium, na nashukuru baada ya kutreni, kama nilivyokuambia, hii taaluma unapoionyesha basi hofu katika jamii juu yako inakuwa kubwa sana. Na kama tunaishi maisha haya, yani mtu lazima haofu zaidi. Na kupitia hiyo hofu, nashukuru Mungu, baada ya kuwepo pale nimetreni ndani ya Jamhuri almost miezi mitatu, nikawa na vijana ambapo mmojawapo ndo mkono wangu wa kulia Bwana Joseph, na wao ndio ambao wamenionyesha fursa nyingi za kunionyesha Dodoma ikoje. Unapoona kipaji hiki kitakuwa na faida, usikae kwa kumtengenezea mizengwe mtu mwenye kipaji, bali mtengenezee mazingira sahihi ya kutengeneza makundi mengine ambayo yanapotoka kimaadili, ili mradi tuifanye nchi, mitaa iwe salama, tofauti na kuwapa watu nafasi kwa sababu ya utashi, lakini hawana vile vitu kutoka kwenye damu. Sababu sasa hivi ukisema michezo, wapo, tupo wengi wana michezo, lakini ni kweli mwana michezo au ni mwana michezo tu wa kutafuta riziki, lakini wale ambao anasimama nao hawapi maadili. Otherwise kesho unawapa watu uwezo mkubwa, alafu unaanza kuipa usumbufu serikali katika kutengeneza kuanza kukusanya makundi mengi ya kihalifu, kwa sababu mwalimu mwenyewe haukuwa na interest na haukuwa na mifumo sahihi uliopitia kupitia kile ambacho na wewe unakitoa kwa wengine. Unawafundisha taaluma lakini huwapi maadili ya kuishi na hiyo taaluma. Na hao walimu tuko wengi, na hata mimi kwa nafasi hii naweza nikasema ni washauri walimu wenzangu, tusipokee wanafunzi kwa sababu ya zile school fees zao tu. Tupokee wanafunzi kwa kuwapa maadili mazuri kwa kile tunachowarithisha, ili kisije kuwa ni changamoto kwa wengine. Kwa hiyo kama wapo walimu kama hao wanapokea wanafunzi ili mradi ananilipa mimi sijui wewe hiki ninachokupa unaenda kukifanyia nini? Hapana, tuwafuatilizie. Na hata labda serikali inapokuja kwa ajili ya kufanya upelelezi kutokana na baadhi ya watu, tuwe na ushirikiano. Karateka ni mlinzi katika jamii, mlinzi katika jamii, usalama katika jamii. Na ndio maana tunapofundisha tunapaswa tuwe karibu na serikali, tuwe na watumishi wa serikali, tuwe karibu na vyombo vya dola ili kubaini hata yale makundi ambayo yanakuja kuwa kero katika jamii yetu. Hii nayo ninatoa tu kama ilani kwa baadhi ya matrena, walimu ambao tunafundisha hii michezo karate, sijui boxing, sijui michezo gani, basi lazima tuwe makini katika makundi tunayowafundisha na tuwajue na tuwafahamu. Otherwise tunapohitaji kutoa ushirikiano katika vyombo vingine kutokana na changamoto zinazojitokeza, basi sisi tusimame kwenye upande wa serikali ili kusaidia jamii tuishi katika misingi sahihi.
Okay, sasa hivi tupo Nkuhungu hapa. Ndio kwanza tumefungua, tunahitaji vijana. Wito wako kwa vijana?
Kwanza kabla ya vijana, ninatamani kutreni kuanzia ngazi ya watoto umri huu hapa. Umemwona kama huyu? Mimi nahitaji sana kuanza kutreni kuanzia umri huu. Lakini kwa kuanza tunaanza na BM Shotokan Karate. Kwa vitu ambavyo ninaanza navyo, ninaanza na BM Shotokan Karate. Kwa hiyo watoto, vijana, ninafundisha BM Shotokan Karate kwa sasa. Vitu ambavyo ninaanza navyo, ninaanza na BM Shotokan Karate. Kwa hiyo watoto, vijana, ninafundisha BM Shotokan Karate kwa sasa. Lakini kwa vitu wale watu wenye mahitaji, tuna ile full body research, yani kuangalia afya ya mwili. Mtu ana unene usiopangika, tunafanya research kwa ajili ya kutengeneza mwili ukae katika mazingira ya mvuto. Kwa hiyo wakina mama, wakina baba wenye vitambi, wenye nyama ambazo haziko sawa, hivyo vitu ninatoa hiyo huduma. Wale wenye matatizo ya pressure, kuna wale watu ambao wanahitajika kuwa kwenye kliniki ya mazoezi, labda alipata tatizo la ajali, stroke, yani hivi vitu vyote ninadili navyo kwenye mfumo wa mazoezi. Kwa hiyo kama ulikuwa na mgonjwa wako labda ulikuwa unapangiwa labda mwezi hadi mwezi, Aende kliniki kwa ajili ya mazoezi. Kwa zile siku za kawaida ukimleta hapa kwangu, basi anapata ile huduma. Kwa hiyo hata anavyoenda kwenye vipimo vile vya mwezi hadi mwezi, unakuta mgonjwa wako anarudi anarecover vizuri katika hali yake ya afya, ili aondokane na hiyo hali kwa muda mwepesi mno, aendelekee na majukumu yake ya kitaifa. Kwa hizo huduma chache kwa sasa ninaanza nazo, lakini huko mbele nitakapokuwa nimejipanga zaidi katika mazingira kuwa sehemu kubwa na sehemu kubwa ya ufundishaji na vitu vingine, basi tutatrain vitu vingi ikiwemo labda naweza kasema boxing, kwa sababu vyote nimeshafanya. Nitatrain boxing, nitakuwa na makundi mbalimbali ya jogging, nitakuwa na makundi ya trainer masuala ya nini ya aerobics, kwa sababu vyote hivyo ninavifanya. Taratibu ninazotumia, nina form maalum. Ndio pale pale kwamba huwezi kumchukua mtu pasipo kumjua yeye ni nani. Nina form, hizi form kuna sehemu unabandika picha yako passport size, na kuna sehemu kuna maelezo unajaza, na hayo maelezo yanaenda sawa na utaratibu wa kiserikali. Lazima unapomsajili mtu umtambue. Kwa hiyo zile fomu ukishakuja kuchukua fomu ukijaza, ndio mifumo yangu stahiki. Na hata mtoto mdogo ana fomu, mzazi anajaza kwa niaba ya mtoto wake, kwa sababu huwezi kumchukua mtoto wa mtu pasipo mzazi kutambua. Kwa mzazi ambaye anahitaji mtoto wake aje kufanya training, anakuja anachukua fomu, anaenda kujaza kwa niaba ya mtoto wake, na pale atabandika picha ya mzazi na picha ya mtoto wake kwenye ile fomu, ili lolote litakalotokea basi tuweze kuwa na ushirikiano zaidi. Tunapokuwa tumeanza usajili, lazima nitoe taarifa kwenye ngazi husika za kiserikali, kuanzia serikali ya mtaa, pale kuna mtendaji, tuna taarifa lazima ziwepo pale, na kama haitoshi lazima taarifa ifike kwenye idara ya ulinzi na usalama, Wizara ya Mambo ya Ndani, polisi. Lazima nifike pale niache taarifa zangu. Kwa hiyo zile fomu mimi ndiye ninayekuwa nazo, ila mimi kama mwalimu taarifa zangu kutokana na majukumu ninayoyafanya zinakuwa hizo sehemu zimefika. Kwa hiyo hata idara ya polisi wanapokuwa na mashaka na mtu fulani tunamtafuta yuko wapi, wanawakahisi kwamba hapa kwangu yupo, mimi ushirikiano wangu ni kutoa fomu za wanafunzi ambao mimi niko nao, wao watazipitia. Otherwise wakishuku huyu ndiye tunayemhitaji, basi taarifa zake zinakuwa ziko pale na wao wanaanzia pale, mtu wao watampatia wapi kulingana na taarifa ambazo mimi ziko kwenye fomu yangu. Michezo ni afya, michezo ni fursa, michezo ni connection. Kwangu mimi kwanza naanza ngazi za familia. Wazazi lazima tujue watoto wetu wana kitu gani. Wazazi tusiwape uhuru watoto kucheza michezo ambayo si salama na si rafiki. Tafuta muda baada ya mambo mengine, mtoto ameenda shule, ameenda kwenye misingi ya kiimani, amerudi, ule muda peleka mtoto wako kwa mtu sahihi ili ampe taaluma ambayo itamsaidia yeye kwanza kiafya, itamsaidia yeye katika ulinzi wake kwa katika kujiamini hata anapokuwa darasani. Nilishaanza kuongea kwamba watoto wengine wanabadilishwa kitabia kwa sababu ya unyonge wao. Ndani ya shule kuna watemi wanawatumia vibaya. Sasa unapomlea mtoto kwenye misingi ya kupenda michezo, mtoto anajiamini, na licha ya kujiamini, hata kwenye ufahamu wa uelewa kwenye ubongo wao, mtoto anayefanya michezo sahihi na akafundishwa maadili sahihi, hata akiwepo darasani anafanya kitu ambacho ni sahihi. Tofauti na mtoto ambapo ametoka shule alafu unamwacha tu from nowhere, anachokifanya hakijui. Hata we mzazi hujui mtoto wangu saizi yuko wapi, yuko katika michezo salama, mazingira anayocheza yako salama, makundi yaliyokuwa nayo ni makundi sahihi. Wazazi, hivi vitu tunabidi tuviangalie sana katika malezi ya watoto wetu. Mimi ninahitaji watoto, ni train watoto, watu wazima. Kwa hiyo ninaomba wazazi, vijana, muda wowote mimi ninapatikana, maybe labda asubuhi, Ninapatikana hapa hapa Mkungu Kibandani, labda nitatoa namba zangu za simu na peji zangu kwenye mitandao ya kijamii, lakini maybe kuanzia saa 11, 10, 11 hadi saa 12 napatikana Jamhuri Stadium na treni pale, na natarajia maybe kuanzia saa 2:30 nitakuwepo hapa tena Mkungu kwa wale watu wenye mahitaji, wakina mama, watu wenye mahitaji, wale watu wazima ambao wana matatizo mbalimbali ya kiafya, kwa ajili ya kufanya treni ndogo ndogo kuboresha afya zao ili kuweza kuishi katika mazingira ya uhuru na usalama kiafya zaidi.
Namba ya mawasiliano ambayo unapatikana sana kwa wakati wote, mtu akihitaji au mtazamaji akihitaji, unapatikanaje?
Namba ya mawasiliano napatikanika kwenye 0674 046688. Na namba hii moja kwa moja ukiingia kwenye Facebook ndo na vitu vyangu vingi na vitupa kule. Kwenye Facebook unakutana na vitu vyangu, lakini ukija huku kwenye WhatsApp nako vipo, ila ndo niko kwenye mpango kuja kufungua kwenye YouTube ili nako niweze kufanya kazi nako kwenye YouTube. Lakini kwa sasa nimeanza kwenye Facebook, na kwenye Facebook ukiandika Master Mtopa, unganisha tu Master Mtopa, kama namba utaisahau, ukiklik pale kwenye Facebook unakutana na kazi zangu.